Karibuni katika mtandao wangu wa HightopTech na mimi ni Musa Kadir. Leo nimekuleteeni application moja nzuri sana inaitwa droidcam kwa ajili ya mafundi wa simu au wa kompyuta au wale mafundi ambao wanatengeneza circuit ambazo zina component ndogo kabisa. Kitu muhimu cha kwanza ambacho unaweza kukifanya kudownload software ya droidcam ambayo kwa upande wa simu utakwenda kwenye Play Store na uta download. Kwa mfano unatumia Android, utaenda Play Store, uta download application ya droidcam kama inavyoonekana hapo. Lakini kama unatumia iPhone pia utakwenda kwenye App Store, utai-download, utaweka. Kwa upande wa kompyuta nayo utakwenda kwenye Google, utaandika droidcam for PC, uta download katika site. Unaweza uka download kwenye Softonic au mtandao mwingine. Kwa sababu mimi tayari nimesha download kwenye simu na kwenye kompyuta, ina option mbili za kuconnect. Unaweza ukatumia cable, yani USB ukaunganisha, lakini njia ambayo nataka niielekeze leo rahisi ni kutumia connection ya wireless. Unaweza ukawa na simu yako nyingine ukawasha hotspot hata kama hamna MB, ukaziunganisha kompyuta na simu yako nyingine ambayo unataka kuzoom, au kama kuna wireless ni vizuri zaidi, lakini utaziunganisha ziwe katika network moja, yani same network. Ukimaliza kuziunganisha kama zinavyoonekana hapa, mfano hapa kwenye simu yangu inaonekana nime download, utaona nime connect wireless bin Kadir, lakini ukija hapa kwenye kompyuta yangu pia utaona nimeunga bin Kadir. Maana yake ni kwamba zipo katika network moja. Unachotakiwa kufanya ni kwenda kwenye simu, utakwenda kwenye simu yako, kwenye application yako ya droidcam, utaifungua, utakutana na Wi-Fi IP address na port number, kisha utafungua kwenye droidcam ya kompyuta yako, itakudai IP address na itakudai port number. Huku kwenye kompyuta utachukua IP address zinazoonekana kwenye simu, utaziandika. Kwa mfano hapa mimi wameandika 192.168.1.5, lakini port number hapo chini inaonyesha kwamba ni 4747, alafu uta click start, utaona kabisa imesha connect. Chini hapa nimeweka hii circuit ambayo kimsingi kwa macho kuna baadhi ya vitu huwezi kuona vizuri. Nita zoom na kama unavyoona hapa naweza kusoma vitu vidogo sana ambavyo vipo katika hii circuit. Naweza kufanya soldering kwa urahisi zaidi, component zinaonekana, hata maandishi madogo kabisa ambayo kwa macho ni shida naweza ukafanya. Nafikiri kama unavyoona hapa, na naweza kuzoom zaidi na nikasoma maandishi madogo sana kama hapa inavyoonekana. Kimsingi haya maandishi bila ya hili tunaona hapa, ukizoom out ni ngumu sana kuyasoma haya maandishi kwa macho, lakini ukizoom in utakuwa unaona vizuri zaidi. Hii itakusaidia kufanya soldering au kusoma, kuiona circuit yako kama ni ya simu au ya kompyuta vizuri zaidi. Okay, nafikiri tunaweza kuona hapa kwa ukaribu kabisa maandishi yote yaliyokuwepo. Hizi ni component ndogo mno ambazo kuona kwa macho ni ngumu. Naweza ukafanya soldering, ukatoa kifaa chochote, component yoyote unaweza kuitoa hapa na ukaweka component nyingine. Nafikiri tunaweza tukaona, acha mimi ni zoom. Nafikiri umeweza kujionea vizuri kabisa, unaweza kuitumia hii application vizuri. Kama umependa usisahau kulike, kushare na kusubscribe. Karibu tena, swali lolote njoo kwenye comment.